Sana. Ni imani yangu ya kwamba wadugu na wadada, ya kwamba Mungu ameweza kuwaweka vizuri, kwa sababu hilo ndilo ahadi lake katika neno la Mungu ya kwamba atatuweka na anaweza. Wakati huu ambao tunapitia ni wakati ambao kuna majaribu mengi sana na tunajaribiwa kwa njia zote. Imani yetu katika Kristo inajaribiwa, na pia our commitment, kujipeana kwetu katika Kristo kunajaribiwa. Imani yetu, vile tunamwamini Mungu, vile tunasema alivyo, kama tutasimama imara. Our commitment, kujipeana kwetu katika huduma zetu za Mungu, kama tunaweza simama imara. Lakini ni vizuri sana tuweze kusimama imara wakati huu wa majaribu. Neno la Mungu lasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 13 unasema, hakuna jaribu lolote linawapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu. Yeye Mungu ni mwaminifu ambaye hataruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza, lakini mnapojaribiwa atawapa njia ya kutokea ili muweze kustahimili. Wakati wa majaribu, Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ni mwaminifu, na watu wa Mungu wa wakati wote wanapitia changamoto na majaribu kali. Imani yao inajaribiwa, kujipeana kwao kwa Mungu kunajaribiwa, na kwa hivyo hali ile tunapitia ni ya kawaida. Majaribu ni kawaida kwa kila wanadamu wa wakati wote. Mambo haya tunapitia leo, kuna watu walipitia, kuna watu walikosa chakula, kuna watu walipoteza kazi zao, kuna watu ambao hawalipoteza uhuru wao, lakini Biblia inatuambia Mungu ni mwaminifu na hao watu walisimama imara wakashinda. Jambo la pili, Biblia inatuambia Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu tujaribiwe juu ya imani yetu. Na kwa hivyo mambo yale ambayo inakukuta, Mungu atahakikisha ni yale tu unaweza shida. Na kwa hivyo tunaweza shida katika majaribu wakati kama huu. Hali ile yote unapitia wakati kama huu, utashinda katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu hataruhusu jaribiwe zaidi ya imani yako. Jambo la tatu ni kwamba Mungu atafanya njia yetu ya kutokea kutoka majaribu yale tunapitia. Mungu atafanya njia, na kwa hivyo kuna msaada wa Mungu. Mungu anatoa ili wewe uweze kushinda majaribu katika jina la Yesu. Unapaswa muangalie Mungu akupatie njia uweze kutorokea. Na kwa hivyo ndugu na dada, simama imara, mwangalie Mungu, atakupatia ushindi. Sisi zote tutashinda katika jina la Yesu, na Mungu awabariki sana. Tuendelee kushinda katika jina la Yesu. Amen.